We have not broken up. We are not yet to break up, and we might not break up anytime soon.
A few moments later.
Unfortunately, ama tuseme fortunately, manze jo, there's been a news that Kenyan Prince na mpoa wake Stephy Ngunjiri manze jo, they have broken up. And let's say this breakup was predictable manze jo. So kana mimi nikupeleke into details venye story inaenda. I'm Kunta from Kunta Reports.
Get ready, get ready, get ready, get ready.
So unajua mimi nimeamka asubuhi hivi nikaingia wapi? NGC ama ukipenda Nairobi Gossip Club manze jo, nikapata wamepost this on their page manze jo. So ukiangalia hapa kwa Instagram story ya Stephanie ama Stephy Ngunjiri manze jo, ameandika he was indeed a gentleman but he was too petty. For the short time we had together it was amazing. Sometimes it's nice to let situations pass. Cheers to the new beginning. So hiyo ni story ilikuwa kwa huyo mpoa wa Kenyan Prince. So pia Kenyan Prince story yake akaeka ile heart ikiwa ime crack katikati manze jo. So let's see what events led to this breakup. Haya, so kenye ililetanga hii relationship into light, it is that time when Kenyan Prince called his allegedly ex mwenye sahi huyu Stephy alimuitanga Kinembe manze jo. Ebu cheki hii vida.
Sijawahi shtuka hivyo in my entire life. Kinembe, come tell me bye.
Mbona mwita kinembe?
Si ni kinembe yangu
Eh? Ah, wamesema lazima mkosane kidogo. Njoo njoo umwambie goodbye tu. Acha niwashikie mwavuli.
ya kufanya nini?
Si ndio mnini mwambie. Kwani yenu kwa short aje? Au usinihug mimi niko sawa.
Ai.
Usinihug mimi niko sawa.
Ai. Haizi kuhug. Eh? Ah, enda home kwa mama.
Bye.
Wacha kwambia bibi. Una admire bibi yangu nikiwa.
Bro, miss we ni mtu wetu. Bro, you are my brother.
Sasa sikia nikwambie tumbili.
You are my brother. Huyo unajua tukienda Kisii kulipeleka mimi na kwa company.
Sasa
So kicheki hapo manze jo, alimwambianga Kinembe kuja sijui ni hug kabla sijui uende manze jo. So watu wakakuwa na reaction deadly deadly, wakasema neje tunaweza ita tena mpoa wako Kinembe atikuja hapa atanaona tu kazi yake tu ni Kinembe tu iko hapo manze jo. So hapo ndo manze jo hii TikTok couple ama tuseme tu couple manze jo ilianza tena kukam into limelight, sawa. So manze jo, Kenyan Prince alifanyanga interview fulani akasema yeye anataka kuwa Diamond Platnumz. Yeye anataka kupiga nding nding akisonga, yani anataka kuwa na mabebi mama manze jo. Ebu sikiza.
Utajuaje huyu mwanamke is a real wife kwako wewe?
Kuna mahali nimewekewa kamba kwa shingo nikaambiwa lazima nipate real woman. Kuna kamba? Kuna mahali nimelazimishwa lazima nioe. Mimi naweza kuwa Diamond wa Kenya, chunga. Kugonga, kuzalisha, kumove on. So ndio maana natafuta pesa mingi. Wewe endelea kufikiria kuoa. Maana sasa mahali hatuwezi patana kwa maisha. Mimi nafikiria pesa, wewe unafikiria nitapata aje real woman.
So wakati alifanyanga hii interview manze jo, pia hapa watu wakaanza kuspeculate that this guy he does not want a serious relationship. He does not want a serious relationship manze jo. Huyu jamaa anataka kuhit and go, kumaanisha anataka tu kuwa na mabebi mama manze jo. So kuna interview Kenyan Prince alifanyanga na huyu mdem manze jo. So mdem akauliza, tell me something that you wanted to do nini to tell me manze jo. Kenyan Prince akasema, I know you are going to leave me. Huyu mdem akaachwa na alama za mshangao. Hebu cheki interview fulani.
Next question. What's something you've always wanted to tell me but haven't?
Eh?
Usikuwe personal tafadhali.
I've always wanted to tell you that I know you will leave me.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Eh?
So that's for real, uko serious?
Si ndio?
Eh?
What makes you think that?
See, smart people can tell. I am a smart person.
What? Alright, tell us what you can.
I can be able to tell what you think.
So vile nimecheki hiyo interview manze jo, so this guy had predicted that this woman atakuja tu kumwacha manze jo, kwa sababu aliona this woman akona mimi juu ya pesa manze jo. Akona mimi juu ya pesa. Unajua tena watu walikuwa wameanza kunotice wanasema umdem manze jo, Kenyan Prince, umdem kuna design tena akufeel, kuna design tena akufeel manze jo, Yani kuna design una force issue manze jo, yani kuna design ni juu tu uko na pake ndo maana umdem ako na wewe. So na kama uniamini manze jo, kuna hii interview fulani walifanyanga na Oga Obinna manze jo. Oga Obinna akauliza the same same question. Hebu cheki reply alipiganga Oga Obinna.
So even if she's not happy, you don't give a damn.
That is not my business. Why is she there? If she's in happy, she should have moved on. Ama, why should you be somewhere where you're not happy? I'm not forcing her to be here. I'm not forcing her to be there at that particular time. So kama yeye akawapo na intention zake na yuko satisfied, then that is her business.
Wow. Namshikanga kwa swimming pool na vurutu na mnyonya. Yeye ako hapo anakunywa Adila. Adila kunywa chlorine. Ako like, what's wrong with this man? Anakuwa zile za guy. Ingekuwa tu hauna do wewe. Vuta kwa Indian Ocean. Amefinywa na nini huku.
Lakini uzuri kuna ile ya ungekuwa tu hauna.
Anakwambia tu, ungekuwa una do wewe.
Bora yako yako. A win is a win.
So kicheki hapo manze jo alipiga jibu ingine tena yani jibu fulani imeenda shule manze jo, akasema if she's not happy manze jo, huyo mdem anaweza toka manze jo. So kumaanisha huyo mdem seti alikuwa amelazimishwa kukaa kwa hiyo relationship, alikuwa anakaa hapo manze jo ndo pia a reap the benefits manze jo, pia akule unono unanitana pa. So ukicheki hapa nimekupiga hizo events how you could have predicted this relationship is going to end manze jo. Na kama uko na kichwa mzuri manze jo, ulikuwa ushaona hii kitu haikuwa ilast, ulikuwa unaona tu this is a very transactional relationship manze jo, huyu lazima angetoa pake ndo mdem pia abaki kwa hiyo relationship manze jo. So what is the moral lesson for this story? Moral lesson ya hii story manze jo, fanya hivi. Ukiwa umesota, Tafuta mdem ukiwa umesota, kwa sababu ukipata do, mi nakwambia itakuwa ngumu kudifferentiate the genuine relationship ama the genuine, genuine girlfriends manze jo. Juu ukipata do, we jua mademu wengi watakudai juu ya do, sawa? So fanya hivi, kama uko maskini, tafuta mdema hapo mjenge na yeye. Sasa kenye mtafanya mbele, hiyo ni shida yenyu. So ukipata do, nishakuchapia, itakuwa ngumu sana kufind a very genuine relationship manze jo. So whatever you do with this information is none of my business, okay? Mimi sio Omwanika Omlamuzi, the chief advisor. Unajua ni aje? Kila mtu afanye vile anajisikia. Ukitaka utafute dem kama uko na pesa, we tafuta. Ukitaka pia kama uko na maskini, we tafuta. Na pia ukisema pia hutaki dem, unataka tu ku hit hit and run, we fanya hivyo. Ukitaka unasema unataka bibi, we fanya hivyo. Kila mtu afanye vile anajisikia. Unanitanapa, eh? Kila mtu afanye vile anajisikia, kwa sababu pia tena, Una design tena pia. Alafu tunasikuja kuniuliza mimi nitafanyaje? Unataka report card yangu nini? Tunaonana tena wewe. Wewe.